Jambo mtazamaji, na karibu tena kwenye sehemu ya pili ya mfululizo wa makala kuhusu mradi wa mfumo wa rada 4 za kuongozea ndege. Mradi huu wenye thamani ya shilingi bilioni 67.3 unagharamiwa kwa asilimia 100 na serikali ya Tanzania, utekelezaji wake ukisimamiwa na Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA. Hafla ya uwekaji jiwe la msingi wa mradi huu wa rada za kuongozea ndege ilifanyika Aprili 2, 2018 katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere na kuongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Tutapime waili waili tena mulume waili waili.
Miezi 14 tangu kuzinduliwa kwa mradi huu, tuangalie maendeleo ya utekelezaji wa mradi huo uliopangwa kutekelezwa kwa miezi 18. Mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania, Hamza Johari, anazungumzia maendeleo ya utekelezaji wa mradi.
Tuna mradi mkubwa wa kufunga rada za kuongozea ndege na ni mradi ambao unakwenda vizuri kwa ujumla, na kwa kadri yale malengo na zile milestones ambazo tulikuwa tumeziweka wakati wa kuanza mradi huu zote zinakwenda vizuri. Kwa rada ya Julius Nyerere International Airport ambayo iko Dar es Salaam imeshakamilika, mafunzo kwa wataalamu pia yalishakamilika, lakini pia vile vile na masuala ya kutesti mitambo pamoja na commission pia vile vile yameshakamilika. Kwa hiyo kwa rada hii ya Dar es Salaam iko tayari kuanza kutumika na essentially inatumika kwa muktadha huo wa majaribio. Kwa hivyo tumepanga utaratibu wa kutaka kuizindua rasmi na matarajio yetu, tumefanya maombi kwa mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama itampendeza basi aweze kuizindua rada hiyo rasmi.
Habari njema ni kwamba tayari mfumo wa rada katika vituo vya Dar es Salaam na Kilimanjaro vimezinduliwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hafla ya uzinduzi ilifanyika tarehe 16 mwezi Septemba na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Akizindua mradi huo, Mheshimiwa Rais alieleza kuridhishwa na utekelezaji wa mradi huo na kuipongeza Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania kwa kuwa taasisi ya kuigwa katika utendaji wake.
Kwa kweli nimefurahi sana. Vyote hapa na ninyi mnajua mimi huwa sipendi kabisa miradi inayoishia njiani. Hakuna shaka kwamba mradi huu wa rada tunaotekeleza utaleta manufaa mengi makubwa kwa nchi yetu, mbali na kuimarisha ulinzi wa usalama wa anga letu kama tulivyoeleza, mradi huu utaboresha huduma za usafiri wa ndege, hususan kwa wakati huu ambapo tumejizatiti na kuimarisha usafiri wa anga nchini, ikiwemo kwa kufufuka kwa shirika la ndege la ATCL. Napenda kutumia fursa hii kuipongeza tena TCAA kwa kutumia fedha zao za ndani kutekeleza mradi huu. Huu ni mfano wa kuigwa na mashirika mengine. Safi sana. Hii ndio mifano ya vijana wanaojituma. Sina zawadi ya kukupa, lakini labda nifikirie tu mwaka huu ukiamua kwenda hija, mimi nitakulipia hiyo hija, ili ukamshukuru Mungu kwa utendaji wako.
Naye meneja wa mradi Mhandisi Christon Mwala anatueleza namna mradi huu ulivyokuwa unatekelezwa.
Utekelezaji wa mradi ulikuwa katika maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza lilikuwa ni Ulaya ambako mitambo ilikuwa inatengenezwa, na mitambo hiyo tayari ilishatengenezwa, ilishakuwa tested, na huko Ulaya vile vile kulikuwa na mafunzo kwa ajili ya wataalamu wanaotumia hii mitambo, ambayo nayo ilikuwa imeshafanyika. Mitambo ilishakuwa imeletwa vile vile. Tukianza na station ya Jenia, mitambo ilishafungwa. Naweza nikasema kwa ujumla mpaka sasa hivi mtambo uko tayari kutumika.
Kadhalika, mbunifu wa majengo Joseph Octavian Mtalo kutoka Wakala wa Majengo Tanzania TBA, ambao ni wasimamizi wa mradi, anaeleza kuridhishwa na utekelezaji wa mradi huu wa rada 4 za kuongozea ndege, na hapa anazungumza.
Tunaridhishwa na quality iliyokuwa attained kwenye mradi wote kwa ujumla. Mapungufu ya kiujenzi ni ya kawaida kwenye fani hizi na marekebisho yaliyotakiwa yanafanywa, na ushirikiano wa kitaasisi pia naomba ni usemee kwa sababu uko vizuri. Wenzetu wa TCAA, TBA, na kwa Mwanza kuna stakeholders wengi, wako watu wa TAA, watu wa jeshi. Mashirikiano yaliyopo ili kuhakikisha mradi unakamilika in time ni mzuri, na naomba ni usemee kwa maana ya kuendelea kushirikiana kati ya hizi taasisi, kwa sababu nia yetu yote ni moja tu, kumaliza rada ili nchi yetu iweze kuwa covered fully.
Mtaalamu kutoka shirika la kimataifa la usafiri wa anga duniani ICAO, ambaye ni mshauri wa mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania kuhusu usimikaji wa mitambo hii, ameeleza namna mradi huu ulivyotekelezwa.
Know that the equipment works and comply with all the requirements. Then the matter is
Katika miradi ya namna hii, changamoto kubwa haiwi upande wa mitambo, kwani baada ya kujengwa kiwandani huletwa tu na kusimikwa.
on time. There are not too much challenges. The big challenges always are civil works.
Changamoto huwa ni pale kwenye upande wa ujenzi wa majengo.
Oh, the implementation so far is going well, on schedule.
Mpaka sasa mradi wetu unakwenda vizuri, tena kwa wakati.
Just to the next few days we are going to install the last.
Tunategemea katika siku zijazo rada ya KIA pamoja na ile ya Dar es Salaam zitakuwa tayari kabisa kwa ajili ya matumizi.
Genia and Kia are ready to be used, to work.
Kaimu mhasibu mkuu wa TCAA Jamal pia anaeleza kuridhishwa na utekelezaji ambao anasema unaendana na thamani ya pesa zinazotolewa na mamlaka hiyo.
Atagundua kweli kazi imefanyika. Kazi imefanyika vizuri, hela zinakwenda vizuri. Hatuna challenge yoyote kwenye upande wa pesa, kwa sababu tulikuwa tumejiandaa na huu mradi. Serikali kama tulivyosema siku za nyuma, serikali walituchangia na sisi tulikuwa tumejiandaa, kwa hatuna challenge yoyote ya issue ya pesa. Ndio maana unaona mradi unaenda, kwa sababu kama una pesa ya kumlipa mkandarasi, maana na mradi hauwezi kwenda. Kwa hatuna challenge yoyote ya pesa na mkandarasi anajua hilo, na ndio maana anafanya kazi yake vizuri. Asante.
Mpaka hapa tunafika mwisho wa kipindi cha kwanza katika awamu ya pili ya mfululizo wa vipindi kuhusu maendeleo ya utekelezaji wa mradi wa ufunguaji wa rada 4 za kuongozea ndege. Kipindi kinachofuata tutaangalia utekelezaji wa mradi katika kituo cha uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Usalama na ufanisi wa usafiri wa anga ni wajibu wetu kwa ushirikiano na wadau.